Qala Allahu ta'ala, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma ghafura. Mwenyezi Mungu amesema, amebainisha njia mbili, ama ya kukufuru ama ya kushukuru. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Siwezi, siwezi, siwezi mie. Siwezi, siwezi, siwezi mie. Siwezi kukufuru Muumba wangu, sababu ya dunia siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi mie. Siwezi, siwezi, siwezi mie. Siwezi kukufuru Muumba wangu, sababu ya dunia siwezi.
Ni nani ataweza kunishauri? Ni nani ataweza kunishawishi ni mkufuru Mungu wangu? Haiwezekani.
Siwezi, siwezi, siwezi mie.
Siwezi.
Siwezi, siwezi, siwezi mie. Siwezi kukufuru Muumba wangu, sababu ya dunia siwezi.
Allah, siwezi.
Siwezi, siwezi, siwezi mie.
Allah,
Siwezi, siwezi, siwezi mie.
siwezi.
Siwezi kukufuru Muumba wangu, sababu ya dunia siwezi. Shahada yangu mimi natoa, nakiri na kusema Mungu ni mmoja. Mimi nashuhudia Muhammad huyo ni mjumbe wa Mungu, tumeamini.
Wala inaamini Mungu ni mumoja, wala inasema Mungu ni mumoja. Mimi nashuhudia Mungu ni mumoja, hakuna mwingine ila Allahu.
Walai Mungu wangu nimekuahidi, sitaweza kukufuru neema yako. Nakuomba ya Rabbi uniongoze, nisije kukufuru neema yako. Siwezi, siwezi, siwezi mie.
Siwezi.
Siwezi, siwezi, siwezi mie.
Allah,
Siwezi kukufuru Muumba wangu, sababu ya dunia siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi mie.
siwezi.
Siwezi, siwezi, siwezi mie.
Allah,
Siwezi kukufuru Muumba wangu, sababu ya dunia siwezi. Afadhali nife masikini mie, afadhali watu wanicheke mie, lakini nisikufuru Muumba wangu.
wanicheke mie, Muumba wangu
Maisha ya dunia ni ya kubaki.
ya kubaki. Tena mimi nasema sitakukufuru, mimi nashuhudia sitakukufuru, tena narudishia sitakukufuru. Dunia haiwezi kunidanganya.
Ya salama uniongoze, ya mujibu dua uniongoze, ya Rahmani uniongoze, nisije kukufuru neema yako.
Oh dunia, kweli dunia imewapoteza watu sana. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa pamoja tukaishi kwa shida na magumu. Lakini siku moja nikamuona rafiki yangu anakuwa tajiri, mimi nikipata shida na matatizo ya kila aina. Nikamwambia rafiki yangu, kwa nini basi usinisaidie na mimi nikawa tajiri kama wewe? Akaniambia, ndugu yangu, kaa hivyo hivyo hautaweza. Nilipostamilia magumu ikaendelea, nikamwendea rafiki yangu kwa mara ya pili nikilia sana. Namwambia rafiki yangu, kweli magumu yamenishinda, unisaidie nipate kazi kumkongo wako. Rafiki yangu akaamua kunipeleka nafasi moja. Tulipofika nafasi ile, akaniingiza ndani, akanionyesha bwana moja ambao ni sujaa kwamba huu ndiye mkubwa wa kazi yetu. Kweli nikapokelewa vizuri sana. Bwana huyo akaniingiza ndani ya chumba yenye kupamba kwa ajabu. Akaniambia, basi tajari, ujiandae, nitakufanya mtihani. Tajari mtihani huyo ukaanza. Akaniuliza maulizo mengi sana. Mwenyezi Mungu akaniwezesha kumjibu, nikafaulu. Akaniambia, basi umefaulu, umefaulu.
Lakini kuna baki jambo moja ambaye ukilikubali tajari wewe utapewa funguo ya gari na utatoka humo ndani umekwisha kuwa tajiri. Nikaanza kufikiria kila nilichokisoma katika madarasa yangu, kufikiri kwamba ataniuliza moja katika yale mambo. Lakini cha ajabu, mkubwa ule akaniambia jambo ambalo linabaki kwako wewe, kubali kumwabudu shetani. Ukikubali kumwabudu shetani tajari umekuwa tajiri. Nikakumbuka magumu na matatizo ambayo nimeipata katika maisha yangu. Nikakumbuka namna watu wamenidharau, hawanithamini kwa sababu ya umaskini. Nikasema leo naamua kumwabudu shetani. Lakini nilipokunjama nikaona dhamiri inaniambia muogope Mungu, umuogope Mungu, umuogope Mungu. Nikalia na nikaamua kutoka katika chumba chile bila kufikiria jambo lolote. Nilipokuwa nje, rafiki yangu akanifata, akanicheka, akaniambia wewe utakufa maskini. Akaniuliza, hivi umekwisha kumuona Mungu? Nikamwambia sijamuona Mungu, lakini nimeona miujiza ambayo amefanyiza. Nikamwambia rafiki yangu, ukitizama juu utaona namna Mungu anasimamisha mbingu saba haina nguzo. Nikamwambia rafiki yangu, nikiona namna Mungu anageuza usiku na mchana, nimeamini kwamba yuko ijapokuwa simuone na siweze kumkufuru kamwe. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Uliniumba kwa bure Mungu wangu, ukanilea kwa bure Mungu wangu, kupata na kukosa ni kadara yako, sitakufuru sababu ya ufakiri.
E Mungu wangu, e Mungu wangu, ni kadara yako ya ufakiri.
Nilipokuwa tumboni ulinilea, wakati nilizaliwa ukanilea, nasoma masomo yangu kwa neema yako, leo ni kukufuru sababu ya maisha.
Kusali mina sali lakini sitambue, wenda sala yangu haikubalike Mola.
Kufunga nimefunga lakini sitambue, wenda funga yangu haikubalike Mola.
Lakini sitambue, wenda funga yangu haikubalike Mola.
Na zaka nimetoa lakini sitambue, wenda zaka yangu haikubalike Mola.
Lakini sitambue, wenda zaka yangu haikubalike Mola.
Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, Mola wangu uniongoze.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, Mola wangu uniongoze.
Sitaweza mie, sitaweza mie, sitaweza kukufuru neema yako.
Ninashinda mie, minashinda mie, minashinda kukufuru neema yako. Sikubali mie, sikubali mie, sikubali
Kukufuru neema yako.
Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, Mola wangu uniongoze.
Ya Allah,
Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, Mola wangu uniongoze.
ya Allah. Sheikh Fundi Abdallah, amani ya Mwenyezi Mungu imwendee mwalimu Sheikh Yahya Kashama na mke wake dada Rehema binti Saidi. Amani ya Mwenyezi Mungu iwaendee binti zangu dada Anifa Ramazani na dada Ziada binti Asmani. Mwenyezi Mungu umubariki dada Sakina Ngoi binti Hasani na bwana Mustafa bin Fadhili. Amina ya Rabbi, amina.